In order us as a human being to have assurance of tomorrow,
Kwa ili kwamba sisi wanadamu tuwe na uhakika wa kesho,
we need to have relationship with God.
tunahitaji kuwa na mahusiano na Mungu.
And there is no way we can have relationship with God
Na hatuna namna tunaweza kuwa na mahusiano na Mungu
without having relationship with the Holy Spirit.
pasipokuwa na mahusiano kwanza na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Sifu Mungu.
That's why the Bible is telling us God is acknowledging those who carry Holy Spirit
Ndio maana Biblia inatuambia Mungu anawatambua wote waliombeba Roho Mtakatifu kama watoto wake wazuri.
as his beautiful children. Why?
Kwa nini?
Because a man who is not led by the Holy Spirit,
Kwa sababu mwanadamu ambaye haongozwi na Roho Mtakatifu
how can he know where he's going?
anawezaje kutambua anapoenda?
It is impossible.
Haiwezekani.
When God, he was creating the world,
Mungu alipokuwa anauumba ulimwengu,
before speaking the word,
kabla ya kutamka neno,
he sent Holy Spirit
alimtuma Roho Mtakatifu
to sit on upon the sea.
kukaa juu ya vilindi vya maji.
Nothing was made on earth
Kwa hakuna kilichoumbika kwenye dunia pasipo Roho Mtakatifu.
without Holy Spirit. So our word before God is useless
Kwa hiyo maneno yetu mbele za Mungu si kitu kama hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu nyuma ya maneno.
if there is no power of the Holy Spirit behind. Our prayer before God is useless if there's no backup of the Holy Spirit.
Maombi yetu mbele ya Mungu si kitu kama hakuna kusaidiwa na Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit, he knows the effectively prayer that can make you to communicate with God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua maombi sahihi ya kuwasiliana.
We don't know how to pray.
Hatujui namna ya kuomba.
By nature, we don't know how to pray.
Kwa asili hatujui namna ya kuomba.
All of us, we know where we are coming from.
Kwa sababu sisi wote tunajua tulipotokea.
Still the same people.
Bado sisi tupo ni watu wale wale.
If we cannot acknowledge the Holy Spirit in our life.
Kama hatutatambua uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Jesus Christ loves you.